Upendo wa inchi, le patriotisme wala l'amour de la patrie, upendo wa inchi. Ninawasihi ndugu zangu, mahali popote mlipo, ndugu zangu wa Kongo, wa Kongomani, tafadhali sana tuanze kufundisha watoto wetu kama wangali bado wadogo, tuwafundishe juu ya upendo wa nchi. Hata tuende katika nchi za kigeni, tuwe huku diaspora na walio katika nchi, tufundishe watoto upendo wa nchi, tuwaeleze juu ya nchi, tuwaeleze maana ya udongo, udongo wa mtu ni nini. Tuanze kuwafundisha kwenye masomo, ku primaire hata ku maternelle, watoto waanze kufunzwa upendo wa nchi. Mumaekodime, maekole de dimanche, tuanze kufundisha watoto upendo wa nchi, na gisi watakavyokomaa hakika hawatasahau na watafikia kiwango cha kutokusaliti. Hawatakuwa watretre sababu wanaipenda nchi yao, sababu wanajua maana ya nchi yao, sababu wanajua hakika nchi wala udongo ni urithi, ni urithi ambao mtu hawezi akauchezea, ambao mtu hawezi akauchezea. Na tunaofundisha hayo sawasawa na maandiko. Tunaona kitabu cha Nehemia sura ya 2, tukisoma ile yote tutaona namna gani hata kama Nehemia alikuwa katika nchi ya kigeni, aliposikia ya kuwa mji wake umebomolewa Yerusalemu, alikuwa na huzuni sana, hakukuwa na raha, hakukuwa na amani. Akasema, nitakuwaje na amani na furaha na nchi ya mababu zangu, na mahali ambapo mababu zangu walizikwa kumebomolewa, ukuta umewaka moto. Tufundishe watoto upendo wa nchi, itatusaidia sana. Watoto hawatakuwa watretre, hawatakuwa wasaliti kama walianza kufunzwa tangu utoto na gisi walikomaa. Na hata kwenye masomo tuanze ku maternelle, primaire, secondaire, yani twende ku universite, chuo kikubwa na mpaka mwisho, tuko tunakumbushana juu ya upendo wa nchi, na Mungu wa mbinguni atatubariki na kutusaidia. Mungu awabariki sana. Ni mjakazi wa Bwana mwinjilisti Mama Mireille Mitamba hapa. Asante.